Ulimwengu wa soka leo katika historia unamwangazia mwanasoka na mtu mashuhuri duniani Pele. Bila shaka hapa utakuwa unanielewa nikizungumzia mchezo wa kandanda ama soka, mchezo ambao unapendwa na mashabiki milioni kila kona. Mchezo huu sio tu unapendwa kwa raha zake ukiutazama ukiwa uwanjani, la hasha, bali pia katika viunga mbalimbali vinavyorusha matangazo ya mchezo huo na hasa kupitia runinga ama kusikiliza katika redio, alimuradi tu mashabiki wa timu ama mtu ama uwanja husika wanasisimka na mchezo wenyewe. Leo Oktoba 23 ya mwaka wa 1940, nyota wa kimataifa wa kabumbu na gwiji wa mchezo huo kutoka nchini Brazil, Pele amezaliwa. Nikiwa na jezi namba 8 mgongoni, nikukumbushe baadhi ya mambo katika mchezo huu wa soka ama kabumbu, wengine wanaita football, na huku kwetu Tanzania tunauita ndiki, moja kati ya mchezo ambao unagusa hisia za watu kila kona. Mchezo huu unaochezwa uwanjani ukiwa na jumla ya wachezaji 22 katika timu mbili, yani kila timu ikiwa na wachezaji 11. Lengo hasa la mchezo huu kwa wachezaji hao ni umiliki wa mpira kwa kutumia miguu na kufunga goli, yaani kuingiza mpira katika wavu wa mpinzani mara nyingi zaidi ikiwezekana. Lakini nikukumbushe kitu. Matumizi ya mikono ni marufuku isipokuwa kwa mlinda mlango tu, na katika eneo maalum, yani ukiwa golini, na kwa wachezaji wengine ni pale wakati wa kurusha mpira baada ya kutoka nje ya uwanja. Inaelezwa Wachina, Wajapani, Wakorea na Waitalia wote hawa walikuwa wakicheza mpira huu enzi za zamani kabla ya enzi yetu. Wote hawa walikuwa wakicheza mpira zamani kabla ya enzi zetu. Wagiriki na Waromania nao walitumia michezo hiyo kuwaandaa wapiganaji kabla ya vita. Wabobezi wa mambo wanasema nchini Uingereza umbo la soka la kisasa ndipo lilipoanza kulipuka. Kuna kanuni na sheria zinazoongoza mchezo huu, lakini zile zenyewe zinatambulika kama sheria 17 zinazoongoza mchezo huu wa soka. Lakini uwanjani kuna wachezaji wa aina tatu. Hapa nazungumzia walinzi, wachezaji kiungo na wachezaji wa mbele ama striker, lakini pia golikipa au mlinda mlango ni mmoja kati ya walinzi. Pele ambaye jina lake halisi ni Edson Arantes do Nascimento. Leo tunamkumbuka siku yake ya kuzaliwa na maisha yake kwa ufupi katika ulimwengu wa soka. Akiwa anapendelea kuvaa jezi nambari 10 mgongoni, mchezaji wa mpira wa miguu kutoka nchini Brazil. Waandishi wa habari na mashabiki wa mchezo huu duniani wanamtaja wakati wote kuwa alikuwa mchezaji mzuri zaidi kwa wakati wote wa maisha yake. Alicheza kama mshambuliaji wa kati na zaidi ya yote aliisaidia nchi yake ya Brazil kutoa kombe la dunia mnamo mwaka wa 1958 na mwaka 1962 na baadaye tena mnamo mwaka wa 1970. Aliweka rekodi kwa mwaka 1958 ya kuwa mchezaji mdogo kuliko wote duniani kucheza katika fainali za kombe la dunia alipocheza akiwa na umri wa miaka 17 tu. Alivuma sana katika miaka ya 1970 duniani kote. Mwaka wa 1999 alichaguliwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kuwa mchezaji bora wa karne. Na kwa mujibu wa shirikisho hilo, alikuwa mfungaji bora wa muda wote na kufunga magoli 1280 kati ya mechi 1363. Ana wastani wa goli moja kwa kila mechi katika uchezaji wake wote. Katika kipindi cha uchezaji wake alikuwa mchezaji anayelipwa pesa nyingi duniani. Kwa namna alivyokuwa akicheza kwa haraka, chenga zake na magoli yake ya ajabu, alikuwa na uwezo wa kuupiga mpira kwa mguu wowote ule ili kuwazidi ujanja wa upinzani wake anapokuwa uwanjani, hali ambayo ilimpa umaarufu mkubwa duniani kote. Akiwa hana mpira, Pele kwa muda wote basi hurudi nyuma na kufanya kazi ya kukaba na kusambaza mpira kwa wengine, akiwa na uhakika ya kwamba lazima lipatikane goli. Tangu alipostaafu mwaka wa 1977, Pele amekuwa balozi wa mpira wa miguu duniani. Brazili inamheshimu sana Pele kama shujaa wa taifa kwa mchango wake wa kisoka na sera zilizowasaidia katika kupunguza umaskini wa nchi hiyo. Dunia nayo Inatambua na kuheshimu mchango wa Pele katika uchezaji wake, na mpaka kustaafu amepokea tuzo nyingi za timu na za binafsi kwa uwezo mkubwa aliokuwa nao alipokuwa uwanjani. Ana mengi ya kuelezea katika ulimwengu wa soka duniani. Ana mengi ya kujifunza na kuyaendeleza, ukizingatia Tanzania pia ina wachezaji wa mfano wa Pele, mfano wa kuigwa katika kuendeleza soka. Wengine wanaita kabumbu ama football, ama wengine wanaita ndiki. Leo Oktoba 23 ya mwaka 1940, nyota wa kimataifa wa kabumbu na gwiji wa mchezo huo kutoka nchini Brazil, Pele, amezaliwa.